Na ushonaji leo umeanza kikeni, ushonaji huu utahamia kiumeni tarehe 19. Ni ushonaji wa kushona midomo, ndio operation yetu kwa mwezi Oktoba. Tumekuja kwenye hii mechi leo, dhamira yetu namba moja Yanga sio kushiriki hii ngao. Dhamira yetu namba moja ni kumshona mdomo huyu panyarodi wa kikeni, na amejaa kwenye mfumo. Timu tuliyoiandaa safari hii, na ni ukweli kabisa, wana Yanga wote duniani, hii timu ilikuwa inatunyima sana raha, lakini safari hii rais wetu Engineer Hersi Said akazungumza vizuri na viongozi wenzake, tukaketi chini vizuri, tukafanya usajili mzuri kweli kweli, tukaongeza pia benchi la ufundi bora kweli kweli, na matunda leo yameonekana. Matunda ya mwanga mpya wa kuipata Yanga Princess tishio msimu huu imeonekana. Tumekwenda kumshona vizuri leo huyu binti, na naamini hawa waliokuja leo kuwasindikiza wote watakuwa wameondoka na ujumbe wa kwenda kupeleka kikeni inshallah. Siri ya umoja huu ni maumivu ambayo watu hao walisababishia muda mrefu. Hii timu wanaona kila siku walikuwa wanasema kama Yanga Princess hivi kama imetengwa hivi, Yanga Princess kama nguvu haiwekwi hivi, na kila siku tukiingia tunaangukia pua. Tukasema msimu huu tuje tofauti. Usajili ambao umefanyika hapa, nafikiri wenyewe mmeona quality. Tulienda kumwangalia Djigui Diarra quality yake, tutampata wapi binti mwingine Afrika mwenye quality ya Diarra? Tukampata. Umemwona Diarra yule, hata wafanyie press watu nane angeweza kutoka na mpira na akasogea nao mbele peke yake. Na hata wakati tunakwenda kwenye penalty aliwaambia wenzake, nyewe tulieni, hawa hata wapige penalty ngapi leo na kazi nao. Na ushonaji leo umeanza kikeni, ushonaji huu utahamia kiumeni tarehe 19. Ni ushonaji wa kushona midomo, ndio operation yetu kwa mwezi Oktoba. Tumekuja kwenye hii mechi leo, dhamira yetu namba moja Yanga sio kushiriki hii ngao. Dhamira yetu namba moja ni kumshona mdomo huyu panyarodi wa kikeni, na amejaa kwenye mfumo. Timu tuliyoiandaa safari hii, na ni ukweli kabisa, wana Yanga wote duniani, hii timu ilikuwa inatunyima sana raha, lakini safari hii rais wetu Engineer Hersi Said akazungumza vizuri na viongozi wenzake, tukaketi chini vizuri, tukafanya usajili mzuri kweli kweli, tukaongeza pia benchi la ufundi bora kweli kweli, na matunda leo yameonekana. Matunda ya mwanga mpya wa kuipata Yanga Princess tishio msimu huu imeonekana. Tumekwenda kumshona vizuri leo huyu binti.